Tumeshafika Junior Jumbo.
Jamani, mbona mnazidi kunichosha? Hayo maji napata au sipati?
Hapa maji yapo, lakini tukitaka kuyapata lazima tutafute pa kupenya au tupande juu alafu tushuke. Mnaonaje?
Ngoja mimi niwaonyeshe njia. Ah! Yala! Ai! Yala! Anikaning'ata!
He, maskini, pole Ngedere.
Msipate tabu, njia ya kwenda mtoni hii hapa.
He, jamani, maajabu haya.
Sielewi, sijawahi kuona tangu nizaliwe.
Ili kupita hapo nitawaulizeni maswali. Nikiwaruhusu kwenda huko mtoni mtarudi saa ngapi?
Ni giza likiingia tu mimi nitaondoka. Kusema kweli.
Jamani, mimi jua likizama ndio nitaondoka.
Na mimi nitaondoka usiku.
Saa 10:30 jioni.
Safi Kibena.
Amenijuaje?
Amenijuaje jina?
Mmeona eh? Kuweni makini kama Kibena. Saa zipo na zinaonyesha muda vizuri kabisa. Pangeni muda sahihi ili muepuke kusema oh, mapema, sasa, baadaye kidogo. Pangeni muda wenu vizuri. Lazima uwe na muda maalum wa kufanya jambo fulani. Ukisema saa 3 kamili asubuhi au usiku, basi iwe saa 3 kamili. Mtafanikiwa sana. Au hamjui kusoma saa?
Mimi najua kusoma saa na ninapanga mambo yangu sawa sawa. Mimi hulala saa 2:30 usiku kila siku.
Wewe ni binti makini sana. Njoo hapa uwaonyeshe wenzako saa 2:30 kwenye sura yangu. Anza na mshale wa saa.
Saa 2
Sasa malizia na mshale wa dakika.
na nusu naiweka hapa kwenye 6.
Kwa nini sita, Kibena?
6 si nusu ya mzunguko wa saa kamili?
Umefanya vizuri mwanangu, lakini usisahau kwamba mshale wa saa pia unahitaji kuwa katikati ya 2 na 3. Mishale yote inazunguka, lakini ule mshale wa saa unazunguka taratibu kuliko ule wa dakika. Mshale wa dakika ukizunguka mzunguko mmoja, huu wa saa unaenda hatua moja mbele. Kwa hiyo mshale wa dakika ukienda nusu, na huu wa saa utaenda nusu kati ya namba moja na nyingine. Sasa nionyeshe tena saa 2:30. Haya, pita mwanangu.
Asante Bwana Jiwe la Maajabu.
Na sisi je?
Mkipata maswali yangu mtaweza kupita pia na ninyi.
Sawa Bwana Jiwe la Maajabu, nipe swali.
Sawa. Tuonyeshe saa 2:30.
Saa 2:30. Mbona hakuna 30 kwenye saa hii? Imeishia kwenye 12.
Wengedere, ukiwa unasoma mshale wa saa utasoma saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 na saa 12 tu.
Eh?
Lakini ukiwa unatumia mshale wa dakika, mzunguko mmoja utakuwa sawa sawa na dakika 60. Umeelewa? Si unajua dakika 60 ni sawa sawa na saa kamili?
Eh?
Safi sana.
Njoo muonyeshe hapa.
Eh? Hii sio saa 2:30.
Ha, nilikujaribu tu, lakini saa 2:30 ni sawa sawa na saa 2:30.
Aya, nionyeshe nyingine na nitakwambia ni saa ngapi. Hiyo naijua, saa 2:15.
Sasa nani anaweza kuniambia saa 8:15 ni sawa sawa na saa 8 na dakika ngapi?
Saa 1 ni dakika 60 na robo ya 60 ni 15. Kwa hiyo saa 8:15 ni sawasawa na saa 8 na dakika 15.
Zamu yangu sasa. Nipe swali Bwana Jiwe, wenye maswali mengi.
Haya, soma hii hapa.
Naona saa 11 na dakika 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Saa 11 na dakika 45.
Kuna namna nyingi ya kusoma muda kama huu. Nani anajua?
Saa 12 kasorobo.
Saa 12 kasoro robo.
And in English we'd say 11:45 or 11:45.
Nimebaki peke yangu hapa. Unajua mimi nimewaacha watoto wajibu kwanza, lakini mimi nafahamu kusoma saa, nafahamu hadi zile za kidigitali. Kasoro robo maana yake zimebaki dakika 15 tu kutimia saa 12 kamili. Nipe jingine sasa, nipe swali gumu bwana Jiwe la Maajabu, nipe swali gumu. Hiyo ni rahisi bwana, angalia. Saa 6 na dakika 52 au tunaweza kusema saa 7 kasoro dakika 8. Unanichezea mimi hapa.